Ibrahimu kipindi amefungwa tumbo, Mungu kafunga tumbo, alifika sehemu yeye akakubali. Unaelewa? Sara alikubali kwamba mimi sizai. Wangapi wanaelewa kitabu wewe? Eh? Ndio maana akamwambia Ibrahimu, ije kwa nani? Kwa ajili. Kwa sababu tayari Sara alishakubali, ufahamu umekubali. Kwanza ana miaka mingapi?
90.
90. Anashakoma hedhi. Amekoma nini? Hedhi. Akasema hapa sizai. Ufahamu akafanya nini? Akapita kwamba sizai. Ibrahimu kwenye kikao na Bwana, come on. Anaambiwa wewe ni baba wa mataifa. Come on, Bwana apewe sifa. Anaambiwa wewe ni baba wa mataifa. Anashtuka, mimi ni baba wa mataifa? Mbona? Akamwambia Mungu, na najua sasa mimi ni baba wa mataifa kwa sababu tayari na Hajiri. Akaambiwa sio huyu nani? Sio mtoto wa Hajiri. Sio Ishmaeli, mtoto wako na Sara. Akaanza kufunguka, akasema come on, kumbe Sara yule bibi atapakata mtoto. Bwana apewe sifa. Atapakata nini? Mtoto. Ndipo Ibrahimu akaendelea kuwa na utii kwa Mungu. Lakini Sara alifunga nini? Funga fahamu wake, akasema mimi basi. Sasa kinachofuatia hapa, wewe mjakazi wangu wewe, nenda kwa Ibrahim mkazae. Wewe mtoto atakuwa kwako. Mpaka leo analetea dunia matatizo. Bwana Yesu apewe sifa. Mpaka leo dunia iko kwenye matatizo kwa sababu ya nani? Ya wazo la Sara. Na mwingine ukifunga ufahamu wako, usipobadilisha mindset yako, unaweza uletee familia yako shida. Unaweza uletee watu shida. Halo? Unaweza uletee watu wengine nini? Shida. Lazima ujituni kwa Bwana. Come on, hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati Elizabeti na mmewe Zakaria ni wazee. Ni nani?
Wazee.
Ni nani?
Wazee.
Wazee. Walikuwa watu gani? Wazee. Ukisoma vizuri, Zakaria alikuwa kuhani. Alikuwa nani?
Kuhani.
Kuhani. Na mke wake alikuwa tasa, Elizabeti. Malaika anamtokea kwenye zamu yake ya kuhani, anamwambia Zakaria, mkeo atazaa mtoto. Zakaria alikubali? Alikubali? Alikataa kwa sababu ufahamu wa Zakaria, anajua biolojia, halo, anajua kwamba mke wangu hana mayai, kizazi hakipo, hapati mtoto. Nisikilize nikwambie, kwa Bwana kizazi kisiwepo, mayai yasiwepo, yani Bwana akiamua lake inatokea. Haleluya. Sikutii moto na moyo nakwambia, maana moyo kwangu na una kwako. Sikutii moto, nakwambia kweli. Akaanza kaambia, haiwezekana kama sikiliza Zakaria, kuanzia leo wewe nafunga kinywa ili ukifika kwa mke wako uwe bubu, usiseme chochote, kumkatisha yule mama tamaa. Maana yule mama anaamini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Muda mwingine miujiza inategemea mkoje. Mkoje, nisikize kwa makini. Mkoje. Kuna mnaweza mkaa humu ndani mnaizuia muujiza. Mwingine anatamani muujiza, mwingine hataki tena muujiza. Halo? Sijui mnanielewa? Ah, jamani, Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa. Kuna vitu Mungu anaweza akaweka sehemu, anataka kujitwalia utukufu. Wakati Elizabeth amemzaa Yohana, watu wakasema, hey, kikongwe. Haleluya. Kikongwe amepakata mtoto. Come on. Mungu akapata utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika changamoto ulionayo, shida ulionayo, Bwana anaweza akajitolea utukufu.
Amina.
Haleluya. Bwana anaweza akajitolea utukufu kama tu utatwist hiyo ngozi, ngoma au hiyo nini nazi. Ukatwist ukasema wewe nazi sasa na kutwist kwa Bwana. Come on. Haleluya. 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 Yote yanawezekana. Yote yanawezekana.
Inawezekana. Yote yanafanya nini? Inawezekana. Kuna vitu Yesu anaweza kafanya. Tatizo tunazoeana sana, huyu ni mchungaji Chuku, mchungaji Frenki, tunakula maharage nao. No, no, wakati wa kula maharage kweli. Sawa, tunakula maharage. Lakini tukishakaa kwenye position yetu, tuogope. Haleluya.
Amen.
Tupe heshima yetu, na wewe ukikaa kwenye position yako, nakupa heshima yako.
Amen.
Issue ni position ya mtu. Umeelewa? Wakati tunafundisha semina pale BGC, nikamwambia jamani, mimi nashukia watu hawa wawili. Tuko katikati ya ibada na chati, tuko katikati ya ibada na lala. Nikasema jamani, hizo simu zifungwe. Hivi hivi simu zifanye nini? Zifungwe. Nikatangaza na nikamaliza na nikatoa ushuhuda. Nikatoa nini? Ushuhuda. Tunaendelea na ibada. Dada mmoja sijui ana kibenteni chake huko mitaani, waliahidiana kwamba wawasiliane. Sijui. Kati kati kafasha simu. Baba baba. Message ikaingia, kafungua sehemu ya nini? Ya message. Alichokutana nacho. Nimeshafika nyumbani huku simu inaita, mchungaji, mchungaji, simu najua ililipuka muda ule ule. Mchungaji sasa nafanya kama sihusiki hapo. Sihusiki hapo. Nenda kwa mchungaji wako, mwambie simu imelipuka. Alafu mwambie uko unaangalia nini kwenye simu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mitazamo. Kuna vitu ambavyo tumeviweka vinashindwa kuondoka. Na ndio maana mwana mpotevu mtazamo wake wa kwanza ni kwenda kutanua. Kwa hiyo kwa nini? Kutanua. Kafika hela imeisha. Akatafuta mtazamo wa pili kwamba haiwezekani nife. Haiwezekani niteseke nyumbani kwetu. Kuna watu wanasema mimi narudi kwa baba yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima uwe na mtazamo tofauti. Usibaki kwenye mtazamo wa kwanza kwamba mimi siwezi, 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 mimi ni sio. Hata kama daktari kasema una HIV tena ile kali. Umeelewa? Ile kali ambayo ukatili yote miaka 2. Ukiutwist mtazamo wako kwa Bwana, ukamwambia Bwana, nashukuru nina virusi, lakini nataka nikuone na virusi hivi, unamwona Bwana. Halo? Unamwona nani? Bwana. Vinaweza viondoke au vibaki vilale. Come on. Yote inawezekana. Yote inafanya nini? Inawezekana. Vikawepo lakini vikawa havina tena kazi. Vikabaki tu kama nani, kama mapambo ndani yako. Bwana apewe sifa. Lakini ili hilo litokee, cha kwanza hiyo ngoma. Halo? Wangapi wameelewa? Hiyo ngoma uanze kuitwist kwamba kwa Yesu hakuna jambo linalo shindikana. Bwana apewe sifa. Kwa Yesu hakuna jambo linalo shindikana. Cha pili, jambo la pili, jitihada binafsi za kutoka kwenye changamoto hiyo. Ukisoma Luka 15 mstari wa 18 pale, jitihada binafsi za kutoka kwenye hiyo changamoto. Halo, ndio pale tunarudi kwenye ile somo la mama la asubuhi la maombi. Lile somo la asubuhi la nini? La maombi. Hapo ndio tuna connect sasa. Jitihada binafsi zinahitajika hapo ili kutoka kwenye changamoto. Mstari wa 18 anasema nitaondoka, nitakwenda kwa baba. Come on. Hey. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba. Sisi tunaondokaje kwenda kwa baba? Kwa njia ya maombi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tunaondokaje kwenda kwa baba? Kwa njia ya maombi. Tunaenda kwa baba kusema naye kwa njia ya kuzungumza kwa maombi. Sasa hapa ndipo mtu anaomba mpaka unasikia nyumba inatetemeka kaboni.
Tulipigaga maombi fulani pale Suka na mke wangu na watoto. Kulikuwa kuna wachawi fulani hivi na waganga fulani walikuwa wamekuja siku hiyo kuogoa nyumba ya jirani. Tulipiga maombi mpaka majirani wa nyumba za huko wanakuja sema nyumba ilikuwa inafanya hivi. Eh? Yaani nyumba ilikuwa inafanya hivi siku kucha, nyumba inacheza. Na wale watu wakakimbia. Bwana asifiwe. Wakakimbia. Ndio haya maombi nasema tunatakiwa uchukue jitihada. Jitihada zisizo za kawaida. Ukisoma kitabu cha Daniel, naomba tufungue Daniel. Daniel ile sura ya kwanza. Tusome kwanza sura ya kwanza. Naomba mama leo umetembea katika masomo yangu yote. Mimi narudia. Daniel sura ya kwanza na ule mstari wa 12. Daniel na wenzake wakasema, tafadhali utujaribu sisi watumishi wako kwa muda wa siku ngapi? 10. Watupe mtama tule na maji tunywe. Basi mtama na maji. Sasa ukisoma vizuri Biblia nyingi, mtama alikuwa anamaanisha vegetable. Vegetable. Bwana apewe sifa. Mboga mboga. Kwamba waliishi kwa mboga mboga tu. Mboga mboga tu na maji. Kwa hizo siku ngapi? 10. Soma Biblia zote za Kiingereza zitakupa tafsiri nyingi za Kiyunani pia za Kiebrania zinakupa tafsiri nzuri. Kwa hiyo wakaomba kwamba tunataka tulete aina ya mfungo. Mezani kwa mfalme vilikuwa vinapita vinono. Halo? Yaani kwa sababu kwanza ni mfalme ambaye anatawala dunia nzima. Nielewa. Dunia nzima anatawala yeye. Buffet inatoka hapo na nyumbani. Yaani unafanya kucha, unataka nini? Alafu kuna meza ya vinywaji. Wakasema sisi huko hapana. Sisi tujaribishe kwa mtama na maji. Kuna staili unaweza ukaichange kwenye maisha yako. Ukabadilisha staili fulani ikawa ni mfungo kwako. Bwana apewe sifa. Ukabadilisha staili fulani ikawa kwako ni mfungo. Ni umejifunga dhamiri. Umefunga. Umejifunga kwamba sitafanya hiki mpaka jambo fulani litokee. Unaweza kufanya, unaweza kula nyama, unaweza kula chips, ukasema si. Unaweza unasema sikugusi kwa sababu na dhamira na Bwana. Unautesa mwili. Mwili unataka unautesa, unambia sikupi kitu hiki. Sikupi, sikupi, ninataka Bwana. Moja mfungo. Sasa ukisoma ile sura ya 6 ya kitabu cha Daniel, sura ya 5 mstari wa 29, unamwona Nebukadneza akitafsiria ndoto, akitafsiria maneno yaliyoandikwa ukutani, mfalme Belshaza mwanae na nani? Na Nebukadneza. Akamtafsiria vizuri. Baada ya kutafsiria vizuri, yule mtoto wa Nebukadneza akamvisha nini? Akamvisha mavazi ya zambarau, akamweka na nini? Mikufu shingoni, akampa hadhi fulani ya kifalme, akamtunuku sana. Sura ya 6, Dario ufalme umegeuka. Sura ya 6 ufalme umefanya nini? Umegeuka. Naomba tusome sura ya 6 mstari wa kwanza. Mara moja tu alipatia Daniel. Daniel 6.
Ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120.
Endelea.
Wawe juu ya ufalme wote, na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Danieli alikuwa mmoja wao, ili maliwali hawa watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara.
Asante sana. Kwa unaona, baada ya sura ya 5 Danieli kupata heshima baada ya kutafsiri ile nini? Sio ndoto. Ilikuwa ni ile karamu. Karamu ya Belshaza. Alichukua vyombo vya hekaluni akaja kunywa nini? Pombe. Kidole kikaandika wapi? Mene, mene, tekel na peres. Akatafsiri. Baada ya kutafsiri mfalme akamtunuku.
Akampa vitu vya heshima. Sura ya 6 mfalme anauawa, usiku mfalme anakuja kuuawa. Sura ya 6 Dario anakamata nchi. Dario sasa anaanza kuandaa kabineti yake. Kaandaa kabineti yake, lakini akachagua watu watatu. Na katika hao watu watatu Daniel akawepo. Sasa ukisoma sura ya 6 unamwona katika wale watatu Daniel alikuwa bora kuliko wote, kwa sababu ndani yake roho ya miungu inayokaa wapi?
Ndani.
Mbinguni. Ilikuwa inakaa wapi?
Ndani.
Ndani ya Daniel. Sasa wenzake wakamwonea wivu, wakaandaa sasa tufanyeje huyu Danieli tumuondoe kwenye cheo. Changamoto inaanza. Changamoto ya Danieli inaanza, inatengenezwa na watu. Wanasema huyu Danieli hatuwezi kokote kwa sababu msafi, hana dhambi, hana nini, tumpige kuhusu masuala ya ibada yake. Huyu Danieli alikuwa na tabia kwa siku mara ngapi?
Mara tatu.
Mara tatu. Anafungua dirisha, anaangalia Yerusalemu, anaomba. Sasa huyu tumdhibiti hapa hapa. Bwana apewe sifa. Wakaandaa sheria, wakapeleka kwa mfalme, mfalme akapiga muhuri kama sheria ya Wajemi na nini? Umedi na nini?
Mwili na
Wajemi haipingwi. Baadaye wanamletea Daniel mfalme. Huyu ndio mtoto, unaona huyu kavunja ile sheria. Kumbe sheria iliandaliwa kwa ajili ya nani?
Daniel.
Nisikilize. Kuna sheria zinaandaliwa kwa ajili ya kanisa. Kuna mtu ameelewa? Kuna mtu ameelewa? Ni wachache au wote? Kuna mambo yanatungwa kwa ajili ya kulidhibiti kanisa. Kuna mipango inasukwa kwa ajili ya kulidhibiti kanisa, na anayetunga ni Lucifer akitumia watu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo unaweza katokea hapa kuanzia sasa hivi hatutaki kusikia kelele, hatutaki kusikia miziki, lakini linalengwa kanisa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ikapangwa mipango kwa ajili ya kumlenga Daniel. Mfalme akapelekewa, akaambiwa bwana, huyu jamaa amevunja amri, kwa sababu kwa mwezi mmoja alikuwa aabudiwe nani? Mfalme. Ibada ni kwa mfalme, si kwa Mungu yoyote ile. Daniel kama kawaida yake, ukisoma ile sura ya 6 na ule mstari wa, naomba soma sura ya 6 na ule mstari wa 11. Soma mstari wa 11, 6:11. Yes, Daniel.
Basi watu hao wakakusanyika pamoja, wakamwona Danieli akiomba dua na kusihi nguvu za Mungu wake. Ndipo wakakaribia wakasema mbele ya mfalme katika habari ya ile marufuku ya mfalme. Je, hukuitia sahihi ile marufuku ya kwamba kila mtu atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30 ili kwako, e mfalme, atatupwa katika tundu la simba?
Basi tosha. Anasema wakakusanyika pamoja. Nisikilize. Kuna changamoto zinatengenezwa. Na changamoto hizi zinapotengenezwa kuna konvoi inakaa kikao. Sasa tumwathiri Judi. Sasa tumwathiri Ngosha. Sasa leo tudili na Anton. Wanakaa wanatengeneza mpango. Mpango wanaosaini. Wakisha usaini wanakutegea wewe. Sasa nisikilize kwa makini. Mstari wa 11. Daniel akafanya kama kawaida yake. Maana ameshajua kwamba hii changamoto ni ya kwangu. Haleluya. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Wewe unaenda kupanga nyumba, unaambiwa nyumba hii hatutaki uombe wala usikilize nyimbo za Injili. Sawa, mwenye nyumba umeingia kabisa. Wewe hujajua kwamba umeingia kunyongwa. Yaani bado hujajua kwamba hapo unanyongwa. Una amani tele. Bwana apewe sifa.
Amen.
Yaani hujajua kwamba hapa huu ni msiba. Na niliokoa kabisa, unaomba kanisani, unanena kwa lugha, ukifika nyumbani unaingia unalala. Hujui kwamba hapo unanyongwa. Samson na ni Daniel baada ya kusikia anaambiwa mwezi mzima hakuna ibada kwa Mungu mwingine isipokuwa nani? Daniel.
Akajua hapa anayetafutwa kuuliwa ni mimi, hapa nauliwa, hapa ninauliwa. Sasa nachochea moto. Haleluya, nachochea moto. Kama ni kuuliwa, niuliwa nikiwa nimechochea moto.
Amina.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kama ni kuuliwa na simba, niliwa na simba vizuri nikiwa nimemenjoy Mungu wangu. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Akasema hapa ninachochea ili hata siku nikiliwa, ninaliwa kabisa nikiwa ninaenda nimefanya haya mambo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sikiliza. Akasema hapa, yani kama nikufa nife nikiwa kweli nimefanya ibada kwa Mungu wangu, sio nife nikiwa nimejibanabana. Sasa ndio najiachilia kabisa. Kafungua dirisha, kaelekea Yerusalemu. Watu wanakuja, anachungulia ndio kabisa, anapiga maombi, hana wasiwasi, anamsihi Bwana. Bwana apewe sifa.
Amen.
Anamsihi Bwana, anaongea na Bwana, haogopi. Sikiliza, kuna vitu vya kuogopa na kuna vingine hutakiwi kuogopa. Kuna maeneo ya kuogopa na maeneo mengine si ya kuogopa. Na ndio maana Biblia inasema msiogope mwenye kuua mwili tu, bali mwogopeni mwenye kuua mwili na roho kutupa wapi? Jehanamu. Huyo ndio muogopa. Bwana Yesu apewe sifa. Mnako tukasema kuanzia sasa wokovu wewe acha. Yaani wewe mama ndio kabisa, asante mume wangu, kuanzia sasa na mimi wokovu basi. Kabisa. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ndio kabisa, si mume wako kafanya kitu fulani, kituko fulani huko, yaani kaacha wokovu, kaenda kafanya kituko. Na wewe mama, na mimi naacha Yesu kwa sababu mume wangu kaacha Yesu na mimi naacha Yesu. Fupi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ndio kaze. Haleluya. Maana wewe ndio unatafutwa hapo. Come on, sijui uelewi. Unajua shetani anatumia katika kiumbe kidhaifu, anapita pale kwa dhaifu. Unafikiri alikuwa anamtafuta Hawa? Alikuwa anamtafuta Hawa? Alikuwa anamtafuta nani? Mwenye majukumu, Adamu. Alipo majukumu ni Adamu. Hawa kama msaidizi. Wewe ndio ukija ndani ya nyumba yako Antoni, wewe ndio ukija ndani ya nyumba yako, wewe una house girl, unakimbilia kwa house girl. Wewe kwa wewe utasaidia. Wewe ndio unajua ngumi, mkaa kwa juu ngumi. Wakija kupigana nyumbani wanafuata anajua ngumi, sio ngumi. Anajua ngumi. Wewe ndio unajua ngumi, Mama Diki hajui ngumi. Wamekuja wezi, wanaanza wewe, hawai na Mama Diki. Bwana apewe sifa. Elewa hiyo. Wanamtaiti yule ambaye tukimtaiti huyu Mama Diki tutapiga vibao tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shetani akajua hapa namtafuta nani? Adamu. Nitampataje? Napitia kahaka karembo kake haka. Heti ukila hii heti. Heti, heti, neno heti tu, heti tu. Mwenyewe kwenye kingi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Watu gani wanajua kucheza nani kucheza nini draft? Pa pa pa, unashangaa kete moja iko kule imewekwa kofia juu. Mwenyewe tukafika kule pa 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 pa, kajiingiza kingi, katulia na kaeka kofia juu. Hadi kumbe ameliwa.
Mm.
Bwana Yesu napewe sifa.
I see.
Kwa hiyo ukiona tatizo lolote, changamoto yoyote ndani ya nyumba, ni mume ana changamoto, ni mke ana changamoto, chukua tahadhari, unatafutwa, anza kupiga magoti kumtafuta Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Umeelewa ninachokwambia?
Mm.
Yaani kama ulikuwa ufungi sasa ndio ufunge. Kama ulikuwa na vidonda mpaka vitapona.
Mm.
Ulikuwa na vidonda mama, viko wapi leo? Kuna changamoto unaingia, yaani mpaka ukitoka umepona na magonjwa yote.
Mm.
Bwana apewe sifa.
Mm.
Kuna sehemu unafika, shetani anakubana, anajua Yesu hapa sasa nimekamata, simtoi. Huyu hatoki hapa. Si anajifanya kuhubiri Injili, sasa nimemweka gerezani hapa. Yaani alikuwa anaongea na Kagisha, ananiambia mchungaji, najua hapa niko chuoni, nikitoka nimeiva.
Mm.
Nikamwambia bora umelijua hilo. Akasema na nafurahi kwa sababu tumeingia chuoni mimi na mke wangu.
Mm.
Nikamwambia kama umeligeuza gereza kama chuo, basi umepona.
Mm.
Anasema nikitoka hapa nimekuwa mtu mwingine. Nikamwambia hamna shida, sisi tupamoja utoke.
Mm.
Kwa hiyo ukishajua kwamba changamoto hii ni kwa ajili ya nini, come on, haleluya, unatoka.
Amina.
Kwa sababu kabla ya kuingia tulikaa naye pale, Kasere ni shahidi.
Mm.
Sasa ulikuwepo na shemeji yangu alikuwepo pale, mtikisa shemeji yangu. Tukaongea naye, tukaongea naye, tukaongea naye, na Frank akamwambia upitie kwangu, hakupitia. Sasa hivi sisi tunampitia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo amefika sehemu, amejirudi, amejua ni changamoto alionayo, anatakiwa tokeje sasa. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kuna vitu vingine lazima ufike sehemu uanze kuchukua hatua. Ukishatambua uchukue nini?
Hatua.
Daniel akajua hawa mabwana wanacheza na Mungu wangu, nisimwabudu Mungu wangu hapa siwaelewi. Ndio akakaza kabisa. Yaani ndio Daniel akakaza. Wakati kwa mfano kama mfalme Daniel, yule rafiki yako wewe ndio umemkuta anafanya ibada, tumwambia kwa Mungu, lakini yeye anamwabudu nani? Jehova. Sasa sheria inasemaje? Mfalme anataka kumtetea kama no, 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 no. Saini yako si? Sasa chini. Mfalme akama mfalme chini. Mfalme akasema sawa, leteni, piga muhuri. Kamateni, tupeni kwa tundu la simba. Mfalme anaenda nyumbani anakulia. Ee Mungu wangu, Daniel wangu, Daniel, Daniel, Daniel kule ndani ya tundu la simba. Yale maombi, come on. Alikuwa na simu. Alikuwa anang'ang'ana na Bwana, yakakamata vinywa vya simba.
Amina.
Bwana apewe sifa. Kuna muda mwingine unapiga maombi, tukio linakuja mbele, linakamatwa leo. Kuna mfumo wa ulinzi wa taifa la Israel unaitwa unaitwa nini? Dome. Yes. Mfumo ule hata Marekani wameiga kwa Israel. Kwamba kombora linatupwa, likifika hewani, linafuatwa kule hewani, linakamatwa, linanyonywa. Alafu linaanguka kama makapi. Irani alitupa makombora yakafika juu kule yakakamatwa pap, yakanyonywa, yakaanguka kama nini? Kama makapi. Kuna maombi ambayo yana uwezo wa kukamata kombora. Haleluya. Hewani na kulinyonya linaanguka kama makapi.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana apewe sifa. Watu wanakuja kukupa majibu, ah, wewe haka kazee au mchungaji wenu mchawi, mchungaji wenu mchawi, mchawi sakafu. Hata tunguri hajui, hata chale ndani ya mwili hakuna hata chale. Hakuna hata wembe uliopita ndani ya mwili mchawi utautoa wapi? Hakuna hata tu, lakini ukute huyo mtu kapaa juu, kakutana na dumu, kanyonywa nguvu zote, kadondoka pu. Anakuja anasema mchungaji mchawi. Kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vingine Bwana anafanya. Kuna vitu vingine Bwana anafanya. Nilipata ushuhuda mmoja, mtu mmoja alinipigia simu. Akaanza anaita kaka, kaka, nina siku mbili sijala chakula. Siku mbili sijala chakula kabisa, yaani hatujala mpaka leo hapa, hatuelewi mvua inapiga, hatuna hata kitu nini. Kama sawa. Nikawa shilingi 10,000 nikamtumia. Ah, jamani, ushaikuona 10,000 watu wanakula wiki ngapi sasa hivi? Wiki na zaidi, wiki 10,000 imeliwa wiki na zaidi na imetoa mtaji. Akapiga simu akaniambia ile 10,000 uliotuma tulinunua chakula cha shilingi 7,000, tukabaki na shilingi ngapi? 3,000. Tukaenda asubuhi, nikasema kwa kanunue miogo, tukapika. Anasema ameenda shambani kununua miogo, kafungashiwa. Kafungashiwa nini? Rumbesa na shilingi 3,000. Karudi nalo nyumbani, wanaliangalia. Mawazo akaja sasa hapa kaangeni kauze. Wakakaanga, mengine wakala, wakaenda kuuza. Wameenda kuuza wakapata pesa nyingi. Kwa hiyo wanaishi kwa ile, yaani wanapata pesa wanatenga 3,000 tu wanaweka pembeni. Wakienda pale wanaitwa njoo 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 njoo. Rumbesa wanaenda wanauza. Njoo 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 Rumbesa mpaka jioni wanapiga simu, yaani siku zimepita za kutosha. Bado 3,000 inaendelea kwa nini? Kuwalisha watu. Wameshapata na mtaji. Na washatoka kwenye shida tayari. Kwa sababu tunauza mpaka tunaingiza 15,000, 18 na tunatoa faida na tunatoa chakula. Kwa hiyo ni kila siku wanafanya hivyo. Sasa washatoka tayari. Kwa hiyo kuna muda mwingine Bwana anaweza kufanya kitu. Ni sisi kutuni hii ngoma hii. Mimi nazi inanikera. Haleluya. Haleluya. Yaani nazi inakera, sijui nisemeje. Lakini kama ingejua, ingejituni yenyewe automatically. Bwana Yesu asifiwe. Ingejituni yenyewe binafsi, yaani automatically. Kuna vitu vingi yani tunashindwa kuipata kwa sababu nazi Koroma inaitwa koroma, koroma imeganda hapa. Taki kufunguka. Lakini ikifunguka hii, haleluya. Oh, haleluya, piga makofi kwa Yesu. Haleluya. Kuna vitu vizuri sana. Kuna vitu vizuri sana. Kuna rafiki yetu mmoja anaitwa Dafrosa. Alipata ajali. Alipopata ajali akavunjika mguu, ukasagika kabisa. Alipokuwa yuko chini pale, wakati yuko chini akakusanya nini? Mifupa yake. Akakusanya nini? Mifupa. Wengi wanamfahamu, alishafundisha hapa. Akakusanya ile mifupa yake. Akabebwa na mifupa yake akapelekwa wapi? Hospitalini. Madaktari wakaja wakaangalia wakasema mguu fanya nini? Maana umeharibika. Akasema sikati mguu wangu. Maana neno linasema hata cha mfupa wangu hata moja kwa nini? Potee. Akasimamia andiko kwamba hakuna kukata mfupa, hakuna kukata mguu. Wanakuja, wewe mama saini. Saini hapa tukate mguu, anagoma. Saini anagoma, mguu limefungwa. Saini utakufa utaoza mwili mzima, akagoma. Leo anatembea na miguu yake ile. Bwana Yesu asifiwe. Anatembea na nini? Miguu yake ile. Pasipo nini? Operation. Sikiliza kwa makini. Pasipo operation hapakupita kisu kwenye mguu. Maana ilikuwa ni kukata. Imefungwa fungwa tu, siku anaanza kujaribisha, anashangaa guli linaanza kutembea. Guli linatembea, guli linavunjika. Hata sasa hivi akitembea kidogo na ana hivi kidogo. Lakini pasipo operation. Pasipo nini? Operation. Ni maamuzi ya kutwist hii ngoma hii, come on. Una twist tu, haleluya. Una twist kidogo, unasema come on, kuna vitu utaviona.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Unajua kuna kijana mmoja anaitwa Nathan. Yesu akamwambia, akati akamwambia wewe Mwisraeli kweli kweli, hamna ila ndani yako. Akasema hey, akakimbia akasema tumemwona nani? Tumemwona Masihi aliyeandikiwa. Yesu akamwambia wewe, nani yako kadogo tu. Sasa subiri utaona malaika wanapanda na kushuka mbele ya kiti cha nani? Cha enzi. Kuna vitu yani hatuvioni kwa sababu hii nazi. Hii nazi haiko vibaya. Yaani mama David hata kushika tamaa. Haleluya. Yaani hata kuanza, yaani Yesu ni kutwist ngoma ngoma na twist hii sasa nataka nitoke niende level nyingine. Haleluya. Bwana apewe sifa. Natoka. Ni kutwist kwamba kuanzia sasa nataka niwe mwana JCC kindakindaki, mwenye viwango, ni ambaye sio kupepea pepea. Come on, mwana maombi kweli kweli, mpiga piga injili kweli kweli, haleluya, toaji kweli kweli, mpenda Mungu kweli kweli. Ukitwist hapa inakuwa haleluya. Sijui unanielewa ndugu yangu, nikwambie inawezekana. Inawezekana. Wakati tuko pale tunapiga semina pale Shinyanga. Nikamaliza semina jioni ile nikaondoka na mchungaji wangu. Tukaenda kufika nyumba moja, kuna mzee alipata ajali. Amevunjika miguu yote miwili. Tukamwambia mzee, unamwamini Yesu? Akasema ndio namwamini Yesu. Anasali FTC. Namwamini Yesu na mimi nimeokoka. Nikamwambia sasa hivi tunakuombea na unatembea. Ilikuwa jioni. Ilikuwa na chai. Tukaweka mikono, tukapiga maombi, piga maombi, piga maombi, piga maombi. Tuliomba mpaka yule mzee alitoka jasho. Mpaka kamwaga maji ya jasho. Akakaa, nasema nasikia amani ndani yangu. Baada ya siku 3, mzee yuko na magongo. Alikuwa hatembei kabisa na magongo tayari ameshaanza kuburuza, katoka nje. Mke wake kaokoka, kaja kanisa akasema mume wangu tayari kaanza kutoka nje kutembea. Mke alikuwa hajaokoka, ndio kaokokea kwenye sehemu. Mume ndio alikuwa ameokoka zamani. Anasema si mume katoka leo nje na magongo, kaanza kujiburuza. Ndani ya wiki kadhaa mtu anaendesha gari. Mtu anafanya nini? Anaendesha gari. Ni maamuzi ya kutwist nini? Nazi tu. Hii corona kuitwist vizuri kwamba kuanzia leo nataka nione kitu fulani. Nataka nitoke kwenye changamoto nilionayo.
Amen.
Nataka nitoke hapa. Bwana apewe sifa. Wakati tunakaa pale Ubungo pale tu, kuna kabaa fulani kalikuwa hapo nyuma nyumba yetu pale. Kanapiga makelele. Kalikuwa kana kelele. Gegere, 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 gegere. Siku moja nakumbuka tule tukakaka mikono pa. Tukakaombea.
Siku Glory anazaliwa, ni Glory eh? Glory anazaliwa. Natoka Hamana narudi pale nyumbani. Na wakuta walevi wote wako pale nyumbani. Baba usitupige, baba usitupige, baba usitupige. Yaani wanapigwa mawe balaa. Yanatoka juu. Niko pale nao wanasikia kuni tiki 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 tiki. Hapana, sio huyu baba. Wanarudi kule chini. Yaani ilikuwa ni vurugu machi, vurugu machi, vurugu mechi, vurugu mechi, mawe usiku kucha. Njoo tuhubirie tutaokoka, msitupige mawe. Jamani, mimi nina mikono mingapi? Tuko wote hapa, mawe napigwa huko. Usiku kucha.
Amen.
Twist nini? Nazi. Haleluya. Twist nazi yako tu kwamba sasa we nazi na kutwist kuanzia leo, nina jirani yangu hapa ananisumbua, sasa leo nafungia kazi. Come on.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Yaani leo nafungia ile posta. Yaani nafungia posta. Unaingia kwenye yale mafundisho ya mama ya maombi ya malengo ya kwamba siku 3 sitoki hapa mpaka majibu yatoke. Muulize Yona alikwenda Ninawi. Kaenda Ninawi, baada ya siku 3 Mungu atapita hapa, kila kitu mpaka mende na kokrochi wote watakufa. Siku 3 mende, kokrochi wote na wanadamu watakufa. Mfalme akasikia akasema, thubutu. Wapi nguo tupa kule. Gunia ziko wapi? Akavaa. Akatangaza, hapa ni mfungo wa siku 3 kuanzia mee, mo, nyau, paka, mbwa, kuku, watu wote wanaonyonya toto hakuna kunyonya. Come on, siku ngapi? 3. Hakuna kunyonya mtoto, hakuna paka kula chakula, hakuna kuku kumpa pumba, ni kokorofu, ni ng'ombe, yaani mji mzima ni kelele. Siku 3, baada ya siku 3 nini kilitokea? Bwana karehemu. Yona anaenda kwenye mti anasema, Bwana mimi nilisema kwamba wewe utapiga. Akamwambia sikiliza Yona, akameza, pakamea nini? Akamea mti. Baada ya mti ukaliwa, kakivuli kakamkaa kazuri. Yona anafurahi pale amelala. Baada ya muda fulani mti umeliwa. Akaanza kula kama sikiliza, huo si mti. Wale mimi nimeomba wale. Sikiliza nikwambie, wewe Mungu amekuumba. Sio changamoto, sio sehemu yako, come on. Sio sehemu yako. Sio unanielewa ninachokwambia? Sio unanielewa ninachokwambia? Mimi natamani hata nikufungue ndani ya kichwa chako alafu niingize nini? Software hapo ndani ambayo yakukubali uelewe. Inawezekana. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani nikufungulia ni kudownload software niweke huko ndani ya kukubali kwamba Yesu ana nguvu kuliko watu wote duniani.
Amen.
Bwana apewe sifa. Haleluya. Ni kitu gani cha kukusumbua? Kitu gani kinaweza kusimama? Thubutu. Thubutu. Bwana apewe sifa. Kuna vitu tunashindwa kwa sababu hatuchukui maamuzi, na tukichukua maamuzi hatuyafanyii kazi maamuzi yetu. Jitihada zinahitajika. Na ndio maana nikasema tukisema tunatengeneza kundi la maombi, yule kiongozi wetu wa maombi awe ni wa kufa na kupona. Come on. Yaani anasema mimi ni wa, yani mimi ni, yani tukisema pepo imeanguka, pepo mpaka iseme ninakwenda. Yani na kama ikileta mashida huko ilikotoka, ikifika ikafanya shughuli. Tulikemea pepo moja kipindi na sali jeshi hapo KG. Ile pepo kalingalinga kalingalinga, mwishoni kaambia sasa wewe utatambua. Walikufa watu hao watatu. Katika pepo inatoka watu watatu wanakufa. Pepo inatoka watu watatu wanakufa. Bwana apewe sifa. Na wanakufa wanampigia simu yule mama yuko pale kwenye kanjia pale juu pale. Kama Mama Baraka wanampigia simu, wewe unatuua. Wewe unatuua. Wewe unatuua. Siku ya Jumapili wamekufa. Kwa hiyo anajaa Roho Mtakatifu Jumapili, maombezi ya Jumapili na maombezi ya Roho Mtakatifu. Ile anajaa Roho Mtakatifu. Kuna ndugu zake wanakata roho. Mambo alikuwa amemloga. Bwana apewe sifa. Tunataka vitu hivyo. Hivyo tunataka. Kuna watu wameteswa, kuna watu wamefungwa kwamba huyu tunamfunga maisha yake yote asizae. Sasa utamfungwaje huyu mtu ambaye amefunga namna hiyo? Na watu wamefunga, wametambika, wametoa mpaka farasi, wametoa mpaka damu ya ngamia.
Wewe unakuja na maombi yako ya kuambiwa na mchungaji Frank funga, afu ufungi, unakula dagaa mpaka unapitiliza. Alafu unakuja eti tunataka kumfungua huyu dada aliyefungwa. Unajua vifungo alivyofungwa navyo? Unafikiri ni vifungo vya nani, vya mashati hivi? Bwana Yesu apewe sifa. Sikiza nikwambie mama nayekwambia, siku wamefanya ndugu zako wamekufa, siku walikufa watatu. Siku ya 40, siku ya 40 wanaenda ili kulipiza kwenye kaburi. Wanaenda kuchinja ng'ombe, wanamwaga damu ya ng'ombe. Kilichotokea, mganga aliyekuwa anaongoza zoezi anafika, anataka kuchinja ng'ombe, nyumba yake inawaka moto. Mganga hapa nyumba inawaka moto, anamwacha ng'ombe, anakimbilia kwenda kuzima moto. Anafika, moto umeteketeza nyumba, ng'ombe uko unaondoka. Come on. Bwana apewe sifa. Sasa unafikiri ni maombi ya dakika 3 haya, unaombea mtu toka pepo, toka pepo, huku unawasa sio gani umeiva, toka pepo, toka pepo, sijui fulani kaninyima mboga. Sio hayo. Come on.
Kweli kabisa.
Bwana apewe sifa. Sio hayo. Sio hayo. Sio maombi hayo. Bwana apewe sifa. Nataka nikufundishe kitu uelewe. Kuna kitu kinaitwa jitihada. Yaani ile si nikwambie, kuingia kwenye viatu vya mtu, kuona wewe ndio unateseka. Tulikanyaga pepo siku moja, pepo inatoka, yani mwenye pepo na sisi wote tunalia. Yaani mwenye pepo analia na sisi tunalia. Si mnaelewa ninachokwambia? Pepo imetoka, mwenye pepo analia na sisi wakemeaji tunalia. Shughuli ilivyokuwa pepo hiyo, Anton. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Tuliombeaga dada moja pale nyumbani, alikuwa anaitwa Chekusimile. Unakumbuka? Sio ulikuwa na nani? Tuna pepo inatoka, yani pepo inatoka, ametapika kifurushi kiko hapa. Ulikuwepo eh? Yaani ilikuwa ni vita ya kupiga na kupiga na kuuana. Tunamaliza, furushi liko hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maombi yanatakiwa hayo. Sasa jituni hapo, jiangalie huko una fiti. Lakini nakwambia una fiti hapo. Ni wewe tu kutuni hiyo ngoma. Ki yo nini? Yonasi. Ki kwa kuanzia leo mimi nataka niwe mtu wa tofauti. Nataka niwe mtu wa nini? Tofauti. Niwe mtu wa tofauti. Inawezekana. Lakini usipoamua hivyo, tutakuwa tunapokea washirika wanakuja na shida zao, alafu tunawatia moyo, Yesu anaponya, Yesu anaponya. Mama akasema asubuhi, Yesu akasema nimepewa mamlaka yote mbinguni, enendeni wote mkafanye nini? Mataifa wote kuwa wanafunzi wangu. Sasa Yesu anataka wanafunzi ambao wamekuja wamepinda pinda. Halo, anataka wanafunzi walokoje? Walionyoka. Yaani Yesu anataka wanafunzi ambao akisema hey, kushoto geuka, mtu anageuka. Kulia geuka, mtu anageuka. Sio kushoto geuka, anaanza hii, sijui mbavu zangu. Hakuna. Kama Bwana apewe sifa. Sijui mnaelewa ninachosema. Mnaelewa? Ah, asante Mama Devi kwa kunielewa. Mpigieni Mama Devi makofi mengi ameelewa. Antia moyo Mama Devi. Tukianzisha hapa Mama Devi, tukamata Mama Devi hapa tukapiga shughuli kweli hapa. Bwana asifiwe sana. Maana naona imani yake iko juu sana. Kuna vitu ambavyo unahitaji uwe kama kichaa ndani yako, kwamba kuanzia sasa naenda level nyingine, changamoto hii naiondoa. Wewe changamoto yako ni kila ibada ikianza saa 5:30 ndio unapuliza miguu, utafikiri una nini? Yale mamigonjwa ya miguu ya makubwa makubwa toka nini? Matende. Unakuja kama una matende saa 5 Sunday school inaisha na matende yako, unakuja unasikia tu haya tunamalizia, hujui kilichoendelea. Utakuwa wewe, utakuwa jamani, tulizana, utakuwa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ibada inaisha, wewe ndio kabisa unakuja. Au ibada ndio inachachamaa, mhubiri anahubiri kama hivi, unafikiria unaangalia saa. Unaangalia saa. Kina kinachoingia hapa. Kutaingia kitu. Utaondoka na bure. Kama Bwana apewe sifa. Unaondoka bure. Daniel akaangalia Yerusalemu. Akasema hawa sio wanajifanya ni wanaume. Yuko mwanaume yuko juu na mlingana, come on, na mwita mwanaume. Akamwambia Bwana, katika vita hii nataka uingilie kati. Come on, nataka uingilie kati. Wakamkamata kwenye tundu la simba. Anafika kule ndani anaanza kuwapatiza majina. Wewe simba wewe utaitwa Rudawa. Maana hung'ati tena. Wewe utaitwa Asha.
Wewe njoo simba, kakae pale, anaamuru anapoteka.
Amen.
Hivi unafikiri ndani ya simba alikuwa anatetemeka? Nani anajua alikuwa anatetemeka? Alikuwa hatetemeki, alikuwa akiwafuata simba wanakimbia. Sasa ngoja nikwambie, simba walikuwa hamuoni Daniel. Haleluya! Kuna leo unatakiwa ufike watu wasikuone wewe.
Amen.
Walikuwa hamuoni Daniel, wanaona ni simba ni kubwa kuliko wao, linatembea mle ndani. Haleluya!
Amen.
Mzee wa siku anatembea. Haleluya!
Amen.
Unajua kuna vitu vingine, kuna level nyingine tunataka wenyewe tu kuziishi. Yaani kuna level nyingine tunatamani wenyewe kuziishi tu. Yaani wenyewe tu tunajichagulia, nimejichagulia tu hapa kuminywa minywa, haya ni minywa minywa. Nikabokabo usiku haya. Na majinamizi si nini? Unajichagulia tu haya maisha. Lakini mtu ambaye anafahamu ngoma hii hapa kaitwist kaika sawa. Come on, Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Ametwist hapa, amepeleka sawa. Amepeleka sawa. Utamwambia nini? Wacha turinge Bwana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Acha turinge. Tuna kitu cha kuringia.
Mm.
Eh?
Amen.
Tuna kitu cha kuringia. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo ni mapatano. Yaani alipatana na Bwana. Bwana, ninakwenda kuingia kwenye tundu la simba. Nataka ndani ya tundu la simba ukapate utukufu.
Amen.
Bwana apewe sifa. Baada ya kutoka kwenye tundu la simba, Biblia inasema mfalme akaandika hati tena akagongelea muhuri kwamba Mungu wa kuabudiwa, come on, Mungu wa kuabudiwa ni Mungu mmoja, ni Mungu wa Daniel. Haleluya! Miungu mingine na ya kwake akafuta.
Amen.
Come on, Bwana apewe sifa.
Amen.
Yaani ulazimishe leo uko Mlimela wamwabudu Mungu wako.
Mm.
Sawa, tengeneza ngoma yako hiyo nini, hiyo nini, nazi ifike sehemu ukoo wako, jamaa yako, wale wanakutesa wamjue Yesu wa JCC ni aina gani huyo. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Mfalme akasema na wale washtaki naomba waletwe, sio wao na wake zao na watoto wao, yaani asibaki mtu wote, maana hasira ya Bwana imewaka. Come on.
Amen.
Jamani, acheni. Bwana akilipiza kisasi kwa ajili yako habakishi.
Mm.
Akachukua mme, mke, watoto, wajukuu, yoyote, kama kuna mtu anayekujua jua, wote pelekea simba.
Mm.
Biblia inasema hawakufika chini. Simba alipokuwa na njaa hawakufika chini, maana simba walikutana na kitisho cha mwana wa simba, mzee wa siku, akazidishia njaa, alafu akaletea msosi.
Amen. Mm.
Nisikize kwa makini. Twist nini? Twist hiyo akili yako kwamba kuanzia leo unapoondoka hapa kwenda nyumbani, anza na kitu kwamba kuanzia leo wewe nazi, wewe nazi, wewe nazi, walisema nitakufa, nazi sikia, sifi ng'oo, na nazi utashuhudia miujiza.
Amen. Amen.
Kile kitu ambacho wamesema hakiwezekani, halo, hakiwezekani, twist hapa, kinawezekana. Kinafanya nini?
Inawezekana.
Kinafanya nini?
Kinawezekana.
Kinawezekana. Twist hapa kichwani kwako, alafu anza sasa kuchukua sasa nini, jitihada za maombi ya mfungo na kusoma neno na kutembea katika utakatifu na kung'ang'ana na kuhamia hapa, hamia hapa, si ndio? Njoo hapa, garagara hapa, garagara hapa, sio neno nachokwambia, njoo garagara hapa, njoo garagara hapa. Hiyo changamoto, yaani nikwambia hivi, hata kama waseme wewe sijui, waseme sijui wewe una kisukari cha ukoo kimepita kwa kina Limo kimeenda si kimefanya nini. Sikiliza nikwambie, kisukari kinageuka kuwa malindi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kisukari kinageuka kwa nini? Malindi. Hakuna kinachoshindikana, ni uamuzi tu, ni uamuzi. Hapa kupaseki hapa, ukitaka kuharibu hapa, ukitaka kufanya vizuri hapa. Samson aliambiwa, wewe usipite wapi? Kichwani, usile kitu kichwa nini? Najisi, wala kileo. Yeye akabadilisha akili yake, akaenda akala kitu kilichofanya nini? Najisi.
Kwamba sijawahi kunyolewa nywele kichwa hiki, akanyolewa. Akafanya nini? Akanyolewa. Kwa hiyo yeye alienda vice versa. Naomba hata kama ulienda vice versa, ulikosea, unaweza ukarekebisha. Bwana apewe sifa. Maana hata Samson nywele zilivyoota akasema, Bwana naomba sasa nafasi ya ngapi? Ya pili. Nijilipizie nini? Kisasi. Nijilipizie nini? Kwa ajili ya nini? Macho yangu haya mawili. Bwana apewe sifa. Nijilipizie kisasi kwa ajili ya macho yangu haya mawili. Nataka nilipize kisasi. Unaweza ukalipiza kisasi. Come on. Bwana apewe sifa. Hello. Hata kama ulikosea maisha yako, uliharibu kabisa, yakaa bakara bakara, mtoto wa faizi nini, umepewa mimba, umefukuzwa nini, unaweza ukarekebisha kwamba Bwana nipe nafasi ya pili. Nafasi ya ngapi? Ya pili, nipe. Nataka nafasi ya pili, na hii nafasi ya pili nataka nionyeshe kwamba mimi ni nani. Halo. Biblia inasema waliokufa wakati Samson analipiza kisasi ni wengi kuliko walio wakati akiwa katika nini? Katika uhai wake. Kwa unaweza ukalipiza kisasi, ukalipiza vizuri sana. Ukaambia Bwana, hapa nilifanya makosa sawa, nilizidi nikapata HIV sawa. Sasa nataka Bwana, sasa nataka nijilipizie kisasi. Bwana Yesu asifiwe. Na ukalipiza kisasi kwa Bwana. Kwa itumie changamoto ambayo imekukamata kukupeleka viwango vingine. Halo. Halo.
Amen.
Walionielewa nyosha mkono hivi. Ah. Nadhani hiyo nazi yako leo, hata ukienda nyumbani, hata ukienda nyumbani, jiambie nazi, sikia nazi. Naomba badilike. Naomba badilike. Alafu utaona nini kinatokea. Bwana Yesu apewe sifa. Simama kwa miguu yako.